Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM Jimbo la Kojani wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba wameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada zinazoendelea kuchukuliwa na viongozi wao katika kuwaletea maendeleo wananchi wake ndani na nje ya jimbo hilo. Wakizungumza vijana hao kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ndani ya jimbo la Kojani katika kongamano maalum la kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kongamano lililoandaliwa na mbunge wa jimbo la Kojani Hassan Chande, ikiwa ni maalum kwa pongeza viongozi hao kutimiza miaka 4 ndani ya uongozi wao sambamba na kuleta mabadiliko ya kimaendeleo ndani ya Tanzania. Akizungumza na vijana hao, mwenyekiti wa jimbo la Kojani ndugu Faki Abdallah Juma amesema kuwa katika kuyafikia maendeleo ni vyema wazee na vijana kuwa kitu kimoja sambamba na kudumisha mashirikiano katika kuitunza miundombinu iliyowekwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Lakini tukikosa mshikamano, tukianza kugawana kwenye jimbo, basi tujue kama maendeleo yetu yatakuwa ni mafupi na jimbo litakuwa halina maendeleo. Ili jimbo letu lina maendeleo, tuwe pahali pa kushika, lazima tuwe na umoja na mshikamano. Kinyume chake tutakuwa ni vijana kwa yanayana, lakini hatuna ile mantiki na hakuna ambaye kwa atasimama kama jimbo la Kojani mkono mmoja wa vijana akasikia. Jamani, tuweni mstari wa mbele kuisimamia miradi yote ambayo inatekelezwa ndani ya maeneo yetu. Ikitokea uharibifu wa aina yoyote, sisi ndio kuyasemea na sisi ndio tutumieni nguvu zetu za vijana. Usione kama kiti skuli kimevunjwa wewe unakaa kimya kama kijana, wewe umeona kama uharibifu pale umetumika. Maji, visima vya maji watu wanakata waya. Sisi vijana tukaeni tusimameni kidete.
Kwa upande wake, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Wete Juma Bakari Heri amewataka vijana wa Chama cha Mapinduzi kujitokeza katika daftari la wapiga kura kwa wenye sifa za kujiandikisha ili kupata haki ya kuchagua viongozi bora ndani ya chama hicho.
Jumuiya ya vijana jimbo la Kojani, tuamkeni, tuamkeni, tuzidi kufanya hamasa, tujiandae na tuwe tayari kulikabili daftari la mpiga kura linalosimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ambalo litakuja mwezi wa pili mwaka 2025, mwezi wa pili 2025.
Naye katibu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Hamad Hadib Salum alisema kuwa wazifa wa mbunge wa jimbo la Kojani na namna anavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ni wa kupigiwa mfano.
Mheshimiwa Chande alijua kwamba yeye ni mwana michezo, ameweza kuandaa mashindano mbalimbali, makombe mbalimbali, mamilioni mengi tumeweza kufaidika nayo kwa sababu ni mwana michezo mwenzetu. Piga makofi kwa Mheshimiwa Chande. Lakini Mheshimiwa Chande haitoshi, alichokiahidi kwenye kampeni zake ameweza kutekeleza kwa vitendo.